Mtazamaji wa chaneli yetu ya Provas TV, ninawakaribisha kwa jina la Yesu tuweze kumega mkate huu, tuweze kujifunza neno la Mungu, tuweze kukulia wokovu. Kabla ya kuanza jambo lolote, ni vizuri tukamwomba Mungu. Basi ni heshima kabisa, unaweza ukaungana na mimi tuweze kumwomba Mungu wetu aweze kututia nguvu ili tuweze kujifunza na kufahamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uketie juu, asante kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye anasikiliza na kutazama. Ninakushukuru Mungu kwa kumetupa fursa nyingine tena kuwa hai ili tuweze kujifunza neno lako. Tazama sasa tunapoenda kujifunza, Roho Mtakatifu tuvuvie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa Utatu Mtakatifu, asante kwa wema na fadhili zako. Ninakushukuru Mungu kwa kunaenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu hapo ulipo. Bwana akubariki kabisa kabisa kabisa. Na unapofungua chaneli yetu usiache kusubscribe hapo ili uweze kuwa unapata masomo yetu kutoka katika channel hii. Mimi ninayesema na wewe ni Pastor Amiry Gilbert Mkweza. Leo natoa ujumbe nikiwa hapa madhabahuni katika nyumba ya Mungu, pale ambako Mungu amenipa neema nisimame kama wakili wake. Bwana kubariki. Leo tunaenda kujifunza somo linasema ubatizo ni nini na nini faida ya ubatizo. Ubatizo ni kitu gani na nini faida ya ubatizo? Wengi wanasikia ubatizo na wengine hawaelewi ubatizo ni nini. Ubatizo ni nini? Ni kwa nini watu wanabatizwa? Na ni ubatizo wa namna gani ambao watu wanapaswa ubatizwe? Ni ubatizo wa namna gani? Kwenye somo hili tutaenda, tutajifunza, tutaweza kuja kugundua kipengele kwa kipengele. Bwana Yesu akubariki sana. Kwanza nitaka ufahamu sasa nini maana ya ubatizo. Ubatizo una maana kuu tatu. Mungu akutie nguvu uweze kuelewa. Ubatizo una maana kuu tatu. Maana ya kwanza ya ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Si kwamba unazaliwa unapata mwili mwingine wa udongo, hapana. Kubatizwa ni kuzaliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa ndio maana tunaita kuzaliwa mara ya pili. Ulizaliwa kwa nyama na damu, sasa unazaliwa kwa imani, unazaliwa kwa njia ya imani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ubatizo maana ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Tukiangalia kile kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, ile sura ya 3. Yohana akiwa katika eneo la Efeso ndiko Mungu aliweza kusema naye. Aliweza kusema naye ili aweze kuliambia kanisa la Bwana la leo na la kipindi hicho kwamba mtu asipo zaliwa mara ya pili hawezi kuona uzima wa milele. Na Yohana hasemi kwa sababu Yohana ndiye anasema, bali Yohana anaturejeshea kile ambacho Yesu alichokisema kwa Nikodemo. Haleluya, haleluya, naamini tunaelewana alichokisema kwa Nikodemo. Kwa hiyo sasa ile Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza nitakusomea mpaka mstari ule wa 6. Lakini nitajitahidi point yangu itakuja kusimamia mstari ule wa 3 na kuendelea. Sasa palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Sasa ule mstari wa 3 Yesu akasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akawa na mawazo ya kibinadamu, akawaza umri wake na jinsi ambavyo ameshakuwa mtu mzima na yamkini mama yake hayupo tena duniani. Sasa nawaza anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Kwa hiyo Nikodemo alikuwa na swali kama alivyokuwa na swali watu wengine na wengine wanavyojiuliza. Kwa hiyo Nikodemo akauliza swali. Ule mstari asema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa?
Yesu akajibu akamwambia, mstari wa 5, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari ule wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu akubariki sana. Nilitaka sasa uanze kuelewa maana ya ubatizo kwamba ni kuzaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza umezaliwa kupitia baba na mama, na kwa sababu ile dhambi toka kwa Adamu ilikutoa ulimwengu wa roho. Kwa sasa unapokuja umebatizwa, sasa ubatizo huu ambao tutaenda kuangalia kwa baadaye, maana unakupa uhalali ubatizo huu kuwa mzaliwa mara ya pili. Sasa unakuwa mzaliwa mara ya pili kwa kuwa alikuwa anaongea na watu wako mwilini, anaambia ile ya pili na kufanya wewe kuzaliwa ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu yeyote anapobatizwa huwa anapewa jina au anachagua jina. Maana yake ni mtoto anapozaliwa ni sharti apewe jina. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha kwamba ubatizo una maana kuzaliwa mara ya pili. Maana nyingine nitaenda haraka haraka kidogo. Maana nyingine ya ubatizo ni kubadilishwa. Nasema unatoka utu wa kale kwenda utu mpya. Maana yake unakuwa mtu mpya. Tazama ya kale yamepita, nayo yamekuwa mapya. Kwa kuwa umebatizwa tena uko ndani ya Kristo, na inabidi uitimize haki yote. Kitendo cha kutimiza ile haki tunasema umeuvaa utu mpya, umeuacha ule wa kale. Kwa hiyo kubatizwa pia ni kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Na maana nyingine ya mwisho, kubatizwa ni kufa na kufufuka na Bwana Yesu. Kile kitendo cha ubatizo kinachotumika pale katika ulimwengu wa roho unahesabiwa kwamba wewe umekufa na kufufuka na Bwana Yesu uliyemwamini. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya ubatizo. Kwa ubatizo una maana tatu: kuzaliwa mara ya pili, kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, na kufa na kufufuka na Bwana Yesu. Sasa ambacho nilitaka tuweze kujikita sana kama utangulizi nilikuwa nakupa, ubatizo ni muhimu sana kwa Mkristo wa leo. Lakini cha ajabu sasa, watu sasa hivi watilii maanani ubatizo. Watu ubatizo hawautaki kabisa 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 kabisa. Watu ubatizo hauchukuliwi kama ni kitu tena cha thamani. Lakini nataka nikuelekeze, ubatizo ni kitu cha thamani sana. Yesu alitoka kula alikokuwa amekulia, alitoka Galilaya akaufata ubatizo kule Jordan. Ilikuwa ni mbali kidogo, lakini kwa kuwa ubatizo ulikuwa ni muhimu kwake, Yesu hakuwa na sababu ya kutokwenda. Lakini sasa hivi tuna makanisa mengi ambayo wanasema hata usipobatizwa unaenda mbinguni, hata usipobatizwa utamuona Mungu. Nataka nikwambie, kama kuna mhubiri yote anawaambia watu wasipobatizwa watamuona Mungu, huyo mhubiri anadanganya watu na hapaswi kusikilizwa. Ubatizo ni muhimu, maana kama usingekuwa muhimu ubatizo, Yesu asingebatizwa. Yesu kile alichokifanya alikuwa anatufundisha sisi. Anasema jifunzeni kwangu, niangalieni mimi. Sasa ubatizo ni wa muhimu sana. Sasa kwa nyakati za sasa na kwa nyakati za sasa hivi, kwa kweli kuna vitu vya ajabu sana, mwana wa Mungu. Ninasema na wewe unanisikiliza ndani ya Tanzania na hata wale nje ya Tanzania, kabisa kabisa utagundua kwamba ubatizo sasa hivi hausemwi kama ilivyokuwa unasemwa, na hata kwa Wapentekoste kabisa. Sasa hivi mambo ya ubatizo kwao yamekuwa kama hayapo, na sio tu Wapentekoste, sababu unapozungumzia ubatizo usisemei dini hapa, ninasemea neno la Mungu. Bwana kubariki, naamini unanielewa. Kwa hiyo sasa kuna mambo mengi yamejitokeza. Unakuta mtu anakuwa ni mchungaji hajabatizwa. Unakuta mtu anaitwa ni nabii hajabatizwa. Unakuta mwingine yani amepita kule duniani kule, hajaja huku kwenye wokovu akafuata kanuni zote zinazoelekeza. Yeye anakuja tu moja kwa moja tu anakuambia mimi bana tayari ni mtumishi, Mungu ameita, Mungu angalia ubatizo, Mungu anaangalia. Na tuna watu wanaanza kunena kwa lugha huko hawajabatizwa. Ndiyo, unaweza ukanena kwa lugha, lakini kama hujabatizwa bado hutaingia uzima wa milele, hutaweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Tuangalie kile kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 7. Mathayo, fungua Biblia yako hapo, twende pamoja. Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 7. Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Sasa nataka nikuelekeze sasa ubatizo ulivyo na faida. Na unapoona watu wanahubiri wasema ubatizo si kitu muhimu, nataka nikwambie mwana wa Mungu, ni jinsi upotevu na upotofu ulivyopata nguvu katika dunia sasa. Mafarisayo na Masadukayo waliweza kwenda mto Jordan kule ambako Yohana alikuwa anabatiza, na wao wakaenda ili wabatizwe. Lakini Yohana alipotazama akasema, uko uzao wa nyoka. Make ni watu wasioamini kazi ya Mungu, lakini wanataka wabatizwe. Kwa hiyo Yohana alifunua wazi, anauliza, hawa nani amewaonya kuikimbia ghadhabu ya Mungu itakayokuja? Kumbe mtu ukibatizwa, maana yake unapata uhalali, unapata nguvu. Yohana sasa akawaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani amewaibia hii siri kuikimbia ghadhabu ya Mungu? Kumbe sasa katika ubatizo, mtu anapobatizwa, faida mojawapo, sasa niko kwenye faida ya mtu kubatizwa, unaikimbia ghadhabu ya Mungu, ghadhabu inayoijia ulimwengu. Kwa hiyo Yohana alijaribu kufunua kwamba yeyote ambaye anabatizwa huko akiwa amemwamini huyu Yesu anafanikiwa kuikimbia ghadhabu ya Mungu. Kwa alishangaa kuona uzao wa nyoka na wenyewe wameitambua hii siri. Kumbe ubatizo ni muhimu kwa Mkristo wa sasa ili uweze kuikimbia ghadhabu ya Mungu. Maana yake unapokuwa umebatizwa umefaulu. Kwa nini? Ubatizo unaendana na toba. Kabla ya kubatizwa umeshafanya toba, umeshajua makosa yako, umeshaelekezwa, umeshamwamini Yesu. Na kwa kuwa umeshamwamini Yesu, unaenda kutimiza haki yote. Kama ambavyo Yesu alienda kubatizwa na Yohana. Yohana akataka kutoka kumbatiza Yesu, akasema sisitahili hata kuvua gidamu ya viatu vyako, maana zile kamba za viatu. Lakini nataka nikwambie, Yesu alimwambia Yohana, kubali tuweze kuitimiza haki yote. Kama Yesu alionyesha kwamba mtu anapobatizwa anakuwa ametimiza haki yote. Ikiwa sasa kuna watu wasiokubali ubatizo, maana yake hawa watimizi haki yote inayotakikana ulimwengu wa roho. Kumbe ubatizo ni wa muhimu sana. Na kinachosikitisha sasa hivi ni kwamba watu wajui kwamba ubatizo ni sehemu ya imani, ni sehemu ya wokovu. Watu wanasema watu wasema ubatizo si jambo la lazima. Ninakushitua hapo ulipo mwana wa Mungu, kama hujabatizwa na umeendelea kutoa sadaka mbalimbali, jitahidi sasa ubatizwe. Umeendelea kushiriki katika kujenga ufalme wa Mungu, lakini ulikuwa hujabatizwa, jitahidi ubatizo. Unaweza ukamwambia mchungaji hapo ulipo kwenye kanisa hilo kwamba mimi sijabatizwa na stahili kubatizwa, kwa kuwa nimegundua kwamba ninapobatizwa ninakuwa ninaikimbia ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo Yohana akamwambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani kawaonya kuikimbia ghadhabu ya Mungu? Kwa hiyo sasa kama hujabatizwa, maana ghadhabu ya Mungu bado inakukalia. Na mtu anapobatizwa habatizwi tu kwa kuwa anaenda kubatizwa tu, maanake unaelekezwa, unafundishwa, unaonyeshwa kitu gani unaenda kubatizwa. Maana unapoenda kubatizwa ni moja, umemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uamini kabisa kwamba Yesu Kristo alichukua dhambi za ulimwengu. Na ukishaamini yote haya, sasa unaenda kubatizwa kwa kuwa umempokea huyu Yesu, unaenda kufanya sawasawa na alivyofanya yeye, unaenda kutimiza haki yote. Tambua Yesu alibatizwa, alikuwa hatendi dhambi, lakini alikuwa anatuonyesha umuhimu wa ubatizo. Una kijana wako amekua, unaona ameshajitambua, jaribu kumfundisha, mwelekeze, mshauri umuhimu wa ubatizo. Mwambie ubatizo ni muhimu sana. Unakuta baba ndio umeamini, ulishabatizwa wewe, mama ulishabatizwa wewe, lakini watoto wako hawajabatizwa. Unasema Mungu atakutana nao huko mbele. Sio vibaya kuwaombea, lakini ni vizuri pia kuambia na kuelekeza kwamba ubatizo una faida. Faida mojawapo ni kupona ile ghadhabu inayojia ulimwengu. Kwa yeye aliyebatizwa sasa, huyo mtu anakuwa amefanyika mwana. Nikwambia unazaliwa mara ya pili. Maana yake katika ulimwengu wa roho wewe unakuwa ni mtoto, unapata haki zote kama raia walioko kwenye huo ulimwengu wa roho. Nami ni mtu wa Mungu na nielewa.
Kwa hiyo ubatizo ni kitu muhimu sana. Sasa yameinuka madhehebu, zimeinuka dini zinasema ubatizo si wa muhimu sana. Wanakuambia ubatizo tu ni jambo tu la imani. Wengine wanarushiana michanga, wanaambia wamebatizana. Hapana, huo sio ubatizo. Ubatizo ni lazima ubatizwe kwa maji na kisha utabatizwa kwa Roho. Anayebatiza kwa Roho ni Yesu Kristo. Kwa maji wapo wakina Yohana kama sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, lazima tuwabatize watu. Na wachungaji lazima tuwafundishe watu waweze kuzaliwa mara ya pili. Maana ndiyo kazi ambayo tumewekwa hapa duniani. Tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu, tuwafanye watu waweze kuishi haki yote, watende haki yote, wafate kanuni zote. Miongoni mwa kanuni sasa, kanuni ya muhimu sana ni ubatizo. Kwa hiyo mtu akibatizwa anaikimbia ghadhabu ya Mungu. Kwa lugha nyingine, anazaliwa ulimwengu wa roho. Nikapata swali, mtu mmoja akaniambia, sasa je, waliobatizwa watendi dhambi? Mtu ndiye anaweza kawa amebatizwa akatenda dhambi. Yule tunaita ni mwana tayari amekosea, anaitwa mwana mpotevu. Akija maana yake sasa yeye anapotubu akakumbuka alikoanguka katubu, huyu mtu anaendelea kwenye wokovu. Lakini mtu ambaye hajabatizwa akitenda dhambi, yule si mwana mpotevu. Katika ulimwengu wa roho jina lake bado. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo unapobatizwa unaikimbia ghadhabu ya Mungu. Kuna makanisa yote ambayo na dini zinazoanzishwa ambazo hazikubali ubatizo, maana yake zinaruhusu sasa ghadhabu ya Mungu iwe juu ya wale watu. Kwa nini? Alimtoa mwana wa pekee akamleta hapo ulimwenguni ili tujifunze kwake, ila tuelekeze, ila wao wameamua kukataa tu, wameamua kukataa. Siku nilisikia mhubiri mmoja anasimama mchana kweupe, anaambia mimi mwenyewe sijabatizwa, lakini Mungu ananitumia, Mungu anafungua watu, Mungu anaponya watu. Hapana, we mhubiri wa namna nikajua huyu ni wale wameingia kwa siri. Unajua tatizo sio kile unachokifanya unaona kinaleta matokeo. No, tatizo wewe ukoje na huyu Mungu. Kwa sababu kama hujabatizwa, hata kama ungelipata sifa kubwa duniani, kama hujabatizwa hujazaliwa mara pili. Yesu alimwambia Nikodemo, huwezi kuingia uzima wa milele. Na hili ni andiko, ni neno la Mungu. Kwa hiyo usijifanye kipofu kama vile ulifahamu. Na kama Mungu amekusaidia wewe umebatizwa, ninaamini sasa utawasaidia na wengine kuwaambia waweze kubatizwa, kuwafundisha waweze kubatizwa. Ikiwa wako kwenye makanisa, kwenye dini zao wanakubali ubatizo, wanakubali ubatizo. Wafundishe, waelekeze, wajengee hamasa. Maana kitu ambacho kanisa la sasa limesahau, wamesahau pia ubatizo. Wamesahau ubatizo. Watu wananena kwa lugha huko hawajabatizwa. Mengine ni mapepo yanazungumza tu. Watu wanafikiri wananena kwa lugha, kumbe ni mapepo yananena ndani ya watu. Lakini nataka nikwambie, mtu anapimwa. Maandiko yanasema watapimwa kwa neno. Watapimwa kwa neno. Kwa hiyo ubatizo ni kitu muhimu sana. Kijana wewe ambaye hujabatizwa, umeshakuwa mtu mzima, umeshajua mema na mabaya, huko kwenye kanisa, hebu utamani ubatizo. Maana tuko kwenye nyakati mbaya, nyakati za siku za mwisho. Tuko nyakati mbaya. Wale wote watakaokutwa hawajabatizwa, maana hawataweza kuingia uzima wa milele, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana ile sura 3 mstari ule wa 3 na kuendelea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ningekusihi mwana wa Mungu, hebu angalia Kornelio alipopata wokovu, alibatizwa yeye na familia yake. Mama, ninakushauri usirizike kama una binti yako, una mtoto wako wa kiume bado hajabatizwa. Endelea kukaa naye. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu, ndio. Endelea kumfundisha, endelea kumwelekeza. Mwambie mwanangu, ndio unasali, unafanya kila kitu, unatoa zako, unatoa sadaka na michango mbalimbali, unafanya vizuri, ila timiza na hii, timiza hii haki hii, timiza haki yote, timiza haki yote. Maana ukishabatizwa na ulikuwa unafanya haya, maana ni kama vile umejing'arisha sasa. Kwa lugha nyingine, umehalalishwa rasmi. Umehalalishwa rasmi kwamba kwa matendo yako mema na kwa kumetimiza haki yote, maana kibali chako kinakuwa ni kikubwa. Hebu angalia, Yesu alikuwa anatenda mambo mema, lakini aligundua kwamba kama sitakuwa nimebatizwa nitakuwa nimepoteza haki fulani. Kumbe sasa unapokuwa umebatizwa pia unapata haki. Unapata